Wafugaji hawana maeneo ya kuishi. Mtusaidie Mama Samia, kama kweli yeye mwanamke mwenzetu asimame atusaidie wakulima, tunanyanyasika.
Haya ninayotoa hapa ni matukio ambayo sugu. Matukio yanayofanyika hapa ni ya mauaji. Usiku wa kuamkia leo ameuliwa baba yetu. Ameshambuliwa shambani akiwa anafanya kazi, analima. Ameuliwa mpaka hatimaye dakika hii hayupo. Lalamiko letu kubwa lipo kwa mwenyekiti na mtendaji. Hawatufai. Kwa sababu sio leo wala kesho. Haya tumeongea mengi sana. Mikutano na mikutano tumeongea, lakini huwa tunasondekwa vidole. Sisi tunaonekana ni wabovu, hatusikilizwi, hatuna haki. Je, waandishi wa habari, hili mnatusaidiaje? Tunaomba msaada wenu mtufikishie mbele. Ikiwezekana hata kwa rais lifike hili swala. Kijiji cha Lubungo ni sugu kwa wafugaji na wakulima. Watu wanakufa. Kijana mmoja alipigwa alikufa. Huyu wa pili tena.
Sisi hapa tuna changamoto za aina tatu. Tuna wafugaji wale ambao walikuwepo, ambao waliuziwa ardhi na wananchi wetu na serikali zetu za vijiji zilishiriki, lakini kuna wafugaji wavamizi. Kwa mfano kama wafugaji waliofanya tukio la jana sio wafugaji kabisa ambao ni wakazi wa kijiji cha Lubungo. Wafugaji waliotokea kata ya Gwata, kijiji cha Masenyi, wanakuja kulisha katika kijiji cha Lubungo. Kwa hiyo hao ni wafugaji ambao wavamizi, ambao ndio wanatuletea shida, kwa sababu wale mara nyingi hawana msalie mtume. Wao wanakuja kama vile kufanya matukio, na hiyo inatokana na ukaribu wa kutoka maeneo wanayoishi na kwetu sisi. Na sisi kama viongozi, wajibu wetu ni kufikisha kwenye mamlaka na sehemu ambayo wanaweza kufanya operation, kuwaondoa, kuwahamisha. Nadhani wao sasa ndio watatupa mkakati wao kwamba wanataka kutumia njia aina gani, lakini sisi kazi yetu ni kama hii ambayo wananchi wamefanya, ni kupaza sauti.
Kilichotokea jana, taharuki kati ya wakulima na wafugaji. Wafugaji waliingiza mifugo katika shamba la mkulima, ikapelekea kumshambulia yule mkulima, hatimaye kupelekea kifo chake. Ndio kama unavyoona wananchi wameandamana wakafika mahali hapa, lakini waliongea na viongozi wetu akiwepo Mheshimiwa Diwani na afisa tarafa. Mheshimiwa Diwani kawaomba, ameongea na familia kwamba wakubali kuchukua mwili wa marehemu wakazike, lakini pia serikali inaendelea na taratibu zingine za uchunguzi wa wale waliofanya hilo tukio ili kuhakikisha wanachukuliwa hatua. Matukio ya wakulima na wafugaji sio la kwanza, lakini kwa kifo ni la kwanza. Utaratibu ni kwamba mkulima anapofanyiwa uharibifu anakuja kuripoti katika ofisi ya kijiji, anapewa barua kwenda polisi kufungua kesi, atapatiwa barua ya tathmini, anafanyiwa tathmini, kisha kesi yake inakwenda mahakamani.
Tunategemea sisi twende shamba, ukienda shamba unapigwa na haki yako inachukuliwa. Kwa sababu gani? Leo baba Shupavu amelala, mwenyekiti wa kijiji amepigwa. Baba Shupavu amelala, mimi mwanamke nitapona? Nina familia, nina watoto watano au sita kabisa. Wanategemea mimi nitoke niende shamba. Nikifika kule natandikwa, nifanye nini? Baba yangu amelala sasa hivi. Ni haki yake, alikuwa anagombea haki yake. Ni kwa sababu gani apigwe? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini wamemnyonga, wamemuua, tena amefunga leo hii na haki yake imechukuliwa. Ni kwa sababu gani? Tumechoka kuonewa. Kama viongozi wa kijiji imeshindikana, basi Mama Samia na tusikie. Kwa nini tuonelewe? Mwaka juzi nimelima shamba langu limeliwa lote, sijaambulia hata chochote.
Viongozi wote wa kijiji wanafahamu kero la Mgama, Mazizi, kijiji kizima hiki kero la ng'ombe inajulikana. Lakini wana kijiji, viongozi wa kijiji, serikali ya kijiji wanabaki kututisha tu. Njoni tuyamalize, njoni tuyamalize. Ina maana kwao wao, ina maana kama kipato kwao. Yaani kama kipato kwao. Mimi tarehe moja mimi mwenyewe ninaongea tarehe 1 mwezi wa pili mwanangu alitaka auawe baada ya kuzuia ng'ombe kupita shambani kwangu. Nikachukua karatasi kwa mwenyekiti wa kitongoji. Nikaja kwa afisa mtendaji. Afisa mtendaji anasema huyo mtu kwa sababu hamumfahamu anakokaa, hamumfahamu mifugo yake, basi ngoja niwasiliane na mtendaji wa mkono wa Mara. Mimi ikabidi niende polisi. Kwenda polisi, polisi anasema kazi hii ni ya mtendaji wako pamoja na mtendaji wa kijiji cha pili. Na kuja hapa kwa afisa mtendaji, afisa mtendaji anasema kwamba kwa sababu hajulikani anakokaa, inabidi nirudishe kwa mwenyekiti wa kitongoji. Je, mwenyekiti wa kitongoji kama angekuwa na uwezo wa kumsaka huyu, angenipa karatasi mimi kuja kwenu?